Kwanza nashukuru Mungu. Nategemea ukatili mmoja wa hali ya juu. Nategemea ukatili mmoja mkubwa mno. Kwanza nimefurahishwa na kitendo walichokifanya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kitendo kikubwa sana, ni kitendo cha heshima. Yes, hii ndio maana ya kuwa na viongozi wa mpira. Kuwa na viongozi wa mpira, mimi sasa hivi ninajisikia faraja sana. Sasa nina amani, ninaweza kufanya chochote katika ndani ya Afrika. Naweza kwa sababu nina watu wakatili sana katika swala la mpira. Mimi nakwambia ukiachana na engineer, kuna watu wako nyuma unawaona kabisa wanafanya kazi chafu. Kuna mtu kama Anthony Mavunde. Mavunde umeona kwamba ni mtu ambaye Azizi Stefano amekuwa akimsema sema sana mtu fulani hivi, rafiki yake fulani hivi. Mimi nikawa najiuliza, Anthony Mavunde, GSM engineer, utatu mtatu aondoke Azizi, sio kweli. Wote washindwe jambo hawa? Sio kweli. Nikawa naamini ndani yake kwamba hawa watatenda jambo, sina hata pressure. Kwa hiyo kwa kile ambacho wamekifanya, usajili mkubwa, usajili wa kikatili, ni usajili ambao mimi naamini kabisa utatupeleka mbali sana. Kama sio kulibeba kombe la Afrika, basi hata nusu fainali tunaweza tukafika, hata fainali tukapita hata malengo yetu tulioishia msimu ulioisha. Ni usajili kwa kweli mzuri sana, na wapa big up sana, wamefanya usajili mmoja mzuri, na ni wakati wetu sasa sisi wanachama na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans kuwasapoti viongozi wetu kwa kile kikubwa ambacho wamekifanya. Nini maana ya kuwa na hizi timu? Hizi timu zinategemea sisi rasilimali watu, tujitoe, tupambane. Usiwe tu shabiki unaongea tu, umeona? Hakikisha na wewe unasapoti klabu yako kwa chochote kile ambacho klabu inaelekeza. Fanya ili klabu nayo ipate sapoti kutoka kwako, twende tusonge mbele, tufurahie mpira. Yeah.
Kikosi chako kipo na Chama, kipo na Dube, kipo na Pacome, lakini pia kipo na Azizi Stefano Ki. Nani ambaye kati ya hawa wachezaji ambao utaona atakuwa akiimbwa sana katika kikosi chako?
Bana, nina Djigui Diarra na namba 2 Atora kwa Siao, namba 3 na Boka, 4 na 5 Ibraah Baka na Dickson Job, 6 Daktari Alidi Waucho, 7 namtia Pacome Zouzoua, 8 namchezesha pale Max Nzengeli mapafu ya mbwa. Umeelewa bwana? 9 mtoto wa mwana mfalme, 10 Stefano Aziz Ki, 11 Mwamba wa Lusaka. Bana, kwa mara ya kwanza tunakuwa tunamiliki miamba wawili, Mwamba wa Lusaka na Mwamba wa Ouagadougou. Miamba miwili na kwenda kutamba uwanja mmoja. Yeah. Yaani ushawahi kuona hat-trick tatu? Hat-trick tatu. Hat-trick tatu ndiyo kwenye mpira ushawahi kuziona?
Mpira wa soka.
Unaenda kushuhudia kwenye mpira wa Tanzania hat-trick tatu. Atapiga hat-trick mwamba kutoka Ouagadougou, atapiga hat-trick mwamba wa Lusaka, atapiga hat-trick Pacome Zouzoua profesa. Yaani Yanga ndo klabu pekee ambayo ina majina makubwa sana na majina ya heshima. Mwamba wa Ouagadougou yuko Yanga, mwana wa mfalme yupo Yanga, profesa wa mpira barani Afrika yupo Yanga. Unataka nini?
Lakini wana Simba wanasema mmemchukua Chama ambaye amechoka. Wao walimchoka, wao walikuwa hawana mpango nawe tena.
Hawajamchoka Chama. Ngoja nikwambie kitu. Chama ni mchezaji ambaye kila mtu ana deserve kuwa naye. Azam walitamani kuwa naye. Umeelewa bwana? Azam walitamani kuwa naye. Simba wenyewe pia wanamhitaji leo kesho. Lakini kwa sababu kuna wakati unajua mchezaji umlee kama mtoto. Umeelewa? Na umthamini ili afanye kazi yake kwa ubora zaidi. Chama amekutana na madhila mengi katika klabu ya Simba. Akipewa tuhuma mbalimbali, anauza timu, anafanya nini, hajitumi, hususan anapokutana na Yanga hajitumi, hafanyi hivi, lakini wanasahau kwamba Chama amekuwa ni sehemu ya kuiokoa timu. Angalia matukio mengi sana ya Simba, Chama amehusika katika kuiokoa timu, lakini bado unatakiwa umpe heshima yake. Ni mchezaji ambaye amekuwa anajitoa sana na ni mchezaji ambaye amekuwa anafanya vizuri kwenye klabu ya Simba. Umeelewa bwana? Palipo na magoli mengi ametengeneza yeye, palipo na dakika za jioni anaokoa yeye timu. Umeelewa bwana? Kwa lazima umpe heshima yake. Kwa hiyo wana Simba wanatakiwa mheshimu na usiseme kwamba ameondoka kwamba sijui hivi na hivi na hivi. Hapana. Shukuruni kwa kile ambacho wamekufanyieni kizuri, mlifurahi wakati mpo naye, muacheni sasa atafute maisha yake mengine, na sisi huku aje atupe burudani, atupe furaha. Tulitamani sana wana Yanga kuwa naye. Wewe ni shahidi. Hata rais wetu kuna kipindi alikuwa anazungumza, ni kipindi cha nyuma sana. Nakumbuka kile ilikuwa ni kipindi cha kina Tuisila Kisinda wakati wameingia, wakina Karinyo, alikuwa anamzungumzia sana Chama na akaulizwa unatamani kuwa naye? Akasema sana tu. Kwa hiyo tulitamani kuwa na Chama muda sana. Umeelewa? Lakini sasa umefika wakati wa sisi kuwa naye.
Tunashukuru tupo naye, tunatamba naye na tutaendelea kutamba naye zaidi, na amefurahi. Amesema amefurahi kwa mapokezi tuliyompa. Sasa na sisi tunategemea atupe kitu kikubwa zaidi uwanjani na tutakipata. Ni mwamba, mwamba kweli, mwamba wa Lusaka sio mwamba mdogo.
Lakini tetesi mtaani zinaelezwa kwamba tayari Jean Othos Baleke naye mmekwisha kumsainisha, bado kutambulishwa, na kuna picha mbalimbali mtandaoni zinaonesha akiwa amevalia bukta ya Yanga. Je, huyu naye mmeweza kumchukua ili kuweza kuhakikisha kwamba mnaimarisha kikosi chenu?
Tuwe na subira, tuwe na subira. Kama ni kweli uongozi umemsaini itakuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu tutakuwa tunaendelea kuwa na watu ambao ni miamba. Umeona, nimetoka kukuambia mwana wa mfalme, mwamba wa Lusaka, mwamba wa Gadugu, anakuja tena jini. Wewe unafikiri kuna nini hapa? Sasa hili jini ndio linakuja kusambaratisha watu. Jini sio mchezo.
Ambaye aliachwa mtaa wa pili kule.
Wale sio kwamba aliachwa. Wale lazima ukubali kwamba wana wakati mgumu, wana kipindi kigumu, hawana malezi mazuri na wachezaji. Nikwambie tu kwamba pale Simba kuna wachezaji wengi wanatamani kuondoka kwa sababu sasa hawana malisho mazuri. Umeona bwana, hawana malisho mazuri. Wangekuwa wanawalisha vizuri. Wewe hujamsikia Baleke anakuambia alikula ugali na alikunywa chai sijui na sukari sijui vitu gani. Ya, alikuwa na wakati mgumu sana. Lakini ndio hivyo sasa, wengi wanatamani kuja kwenye timu ya ndoto zao. Wanatamani kuja Dar es Salaam Young Africans, sehemu pekee ambapo kuna furaha na amani ni hapa. Umeona, ni sehemu pekee ambapo hata sisi mashabiki tunanenepa. Wewe umenikuta ulivyoondoka nilikuwa nipo hivi. Sumaudi unanikuta nimeshaongezeka nipo tembo hivi. Hizo zote furaha za Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tuna enjoy tunapokuwa tuko na timu yetu na tuna wachezaji wapya wengine wameingia, ni furaha kubwa sana. Tunawauliza, mtaleta timu?
Unakitazamaje kikosi chako ambacho hakijaachana na wale wachezaji ambao wote ni muhimu, wachezaji ambao walimaliza msimu uliopita bado mnao, lakini pia kuna maingizo machache sana ambayo mmeweza kuyafanya tofauti na wapinzani wao ambao unaweza ukasema asilimia kubwa ya kikosi cha kwanza kimeweza kubomolewa. Wachezaji wengi wameweza kuingizwa ambao pengine tuweze kutegemea yale mabadiliko ambayo wameweza kuyafanya moja kwa moja atakliki katika mfumo, au katika upande wako utaendelea kuona ile chemistry ambayo ilipita katika msimu uliopita itaendelea kuweza kutengenezwa katika msimu huu mpya wa mwaka 2024-25.
Kwanza mimi nishukuru tena pia uongozi kwa sababu unajua timu iliyokuwa bora haifanyi usajili mkubwa. Itafanya usajili kulingana na nafasi na uhitaji wa benchi la ufundi. Dar es Salaam Young Africans haijapunguza watu wengi kwa sababu timu bado iko vizuri. Sana sana imeongeza tu kidogo hapa, benchi la ufundi limehitaji watu kadhaa na imeongeza. Ukiangalia safu ya ulinzi mabadiliko ni machache sana. Ameingia Boka, yani watu wachache sana ambao wameingia, na golikipa yule alitoka IF. Kwa hiyo unaona kwamba ni usajili ambao ni wa nafasi na wa uhitaji. Umeelewa? Sisi hatufanyi usajili wa kutengeneza timu. Hatufanyi usajili wa kubomoa na kujenga. Na mimi nikwambie tu kwamba ndugu zetu Simba wanachokifanya ni kama misimu miwili iliyopita, na hii bado itaendelea kuwatafuna. Nikwambie wewe mwana Simba, wewe shabiki wa mpira ambaye unaishabikia Simba, unategemea kupata kikombe, hebu sahau kwanza. Invest katika kuijenga timu, wekeza sana katika kuisupport timu yako, usiwekeze huku kwenye kuchukua kombe. Wewe huna timu ya kuchukua kwa sababu ndo kwanza unajitafuta, mpaka uje uzoee lini?
Lakini wamesajili sasa hivi, wewe huoni kama wanatisha? Kwa sababu wao wanatamba kwamba usajili wa mwaka huu tajiri wao tayari amekwisha kufanya maajabu makubwa sana.
Usajili waliofanya hauna utofauti na misimu kadhaa iliyopita. Walifanya hivi hivi. Simba ndio timu pekee ambayo imefukuza wachezaji wengi msimu uliopita na ikasajili wachezaji wengi. Lakini wale wengi waliosajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba walipata nafasi wachezaji watatu na nusu. Wewe umekuwa shahidi. Alipata nafasi Che Malone Fondoh, alipata nafasi Onana, alipata nafasi golikipa. Golikipa amekuja kupata nafasi dakika za mwisho mwisho ndo amekuja kupata nafasi. Niambie ni nani mwingine ambaye alipata nafasi katika usajili mpya wa klabu ya Simba? Wamesajili wachezaji wengi lakini hawakuwa kwenye nafasi. Kwa hiyo ni kipi ambacho utawaaminisha watu kwamba hata usajili uliofanya utakuwa ni bora zaidi, kwamba utaenda kuwapa kitu? Mimi sina imani na hilo. Kwa sababu kwanza wamechukua wachezaji ambao kule walikotoka hakuna hata mmoja aliyebeba kombe. Ni nani ambaye amechukua ubingwa katika huko alikotoka? Tofauti na wengine kutoka kwenye timu zilizoshuka daraja, bado wanawadanganya watu. Propaganda hizi kwamba tumesajili, tajiri karudi, nini alichobadilisha? Kipi ambacho Simba wamebadilisha? Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wengi Walitamani kuona Mangungu anaondoka, si ndio? Walitamani kuona Try Again anaondoka. Try Again kaondoka, yupo pale pale. Mangungu kaondoka, yupo pale pale. Nini walichobadilisha? Tajiri alikuwa wapi? Wanasema tajiri alitoka kidogo, alitoka kidogo akaenda wapi? Nani alimfukuza? Kwa hiyo hakuna walichobadilisha. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Watu wache sisi tutengeneze timu ya heshima, timu itakayoleta ubingwa.